Bwana mtazamaji wa Mbayu TV, hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, ambapo kwa taarifa iliyotufikia hivi sasa ni kwamba shirikisho la soka nchini Tanzania limemtangaza Ahmed Arajiga kuwa refari ama PILATO wa mchezo wa siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024, mchezo wa dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Ahmed Arajiga atashika nafasi ya kuchezesha mchezo huo kwa dakika zote 90 akitafuta nani atakuwa mshindi wa mchezo huo. Matokeo yatakuwaje? Basi sisi kama Mbayu TV tutakuwa na jukumu la kujuza wewe kila kitu ambacho kitakuwa kikitokea kwenye mchezo huo. Yanga atashinda tena au Simba atakwenda kufuta uteja? Pengine ni sare, sisi hatujui. Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi Ahmed Arajiga zitaamua. Kwa upande mwingine, mechi kamishna wa mchezo huo atakuwa Hamisi Kitila kutokea mkoani Singida, lakini refa msaidizi atakuwa ni Mohamed Mkono kutokea Tanga, lakini refa msaidizi wa pili atakuwa ni Kasim Mpanga kutokea Dar es Salaam, na fourth official atakuwa Tatu Marogo kutokea Tanga. Referee assessors huyu atakuwa akiwachunguza marefari, yeye atakuwa ni Saudi Abdi akitokea mkoani Arusha. Match doctor, daktari wa mchezo huyu atakuwa ni Daudi Mavura kutokea Kilimanjaro. Officer for marketing, huyu afisa masoko wa mchezo huu atakuwa Aaron Nyanda kutokea Dar es Salaam. Protocol officer atakuwa Fatma Abdalla kutokea jijini Dar es Salaam. Media officer atakuwa Karimbo Imanda kutokea Dar es Salaam. Security officer atakuwa ASP Hashim Abdalla kutokea Dodoma. Wakati assistant general coordinator atakuwa ni Sikitu Kilakala kutokea Dar es Salaam, huku general coordinator atakuwa ni Elieti Gila kutokea Dar es Salaam, na center supervisor atakuwa Ramazani Msiru kutokea jijini Dar es Salaam. Bwana, huu ni mchezo ambao umeshika kasi sana kwa wiki hii. Stori kubwa kwa masuala ya kimichezo nchini Tanzania ni kuelekea dabi hii, na jambo kubwa lilokuwa likisubiriwa na watu ni kuona ni waamuzi gani watatangazwa kuchezesha mchezo huu. Sasa rasmi shirikisho la soka nchini Tanzania limekwenda kufuta utata na mchezo huu amekabidhiwa Ahmed Arajiga ambaye ashawahi kuwa refari bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini baadaye msimu unaofuata alifuatia kwa kufungiwa. Huyu ndiye Ahmed Arajiga ambaye amepewa nafasi ya kusimamia dakika 90 kunako mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, dabi ya Kariakoo, dabi ya tatu kwa ukubwa barani Afrika kwenye ligi ya tano kwa ubora barani Afrika. Langu jina ni David Edward na hii ni Mbayu TV.